Leo tupo kwenye kliniki ya magonjwa ya moyo pamoja na magonjwa ya sukari. Ni majumuisho ya siku ya high blood pressure kidunia ambayo tunafanya pamoja na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa kuna madaktari bingwa wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wamekuja wakishirikiana na madaktari wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze katika hospitali ya wilaya ya Msoga tunafanya kliniki hiyo. Kwanza tumeona mwitikio mkubwa sana wa wagonjwa. Tumepita katika tarafa zetu zote tano, kata zote tumetangaza. Wagonjwa wameonekana ni wengi sana wenye uhitaji huo. Lafi tunaweza kukaribia zaidi ya wagonjwa 400 500 ambao wanaweza kuwa wameshafika. Tumeanza kliniki hiyo toka siku ya jana na leo. Tunashukuru sana taasisi kuja kuleta madaktari bingwa. Tunashukuru pia ambao wamekuja kutusaidia dawa ambazo ni bure na vipimo. Uhitaji wa wagonjwa umeonekana ni mkubwa sana. Lakini kikubwa ambacho tunakiona ni kuwa wagonjwa wengi wa matatizo ya moyo wengi wametumia dawa na kuacha, ambacho imekuja kuonekana wagonjwa wengi sana mioyo yao imeshaanza kutanuka. Kwa hiyo kinachoonekana kikubwa sana kwetu makazi ya madaktari ni utoaji wa elimu ya afya na utumiaji wa dawa sahihi kwa wakati sahihi bila kuacha kutumia matumizi ya dawa hizo. Lakini pia kama hospitali nasi tumesha kujipanga vizuri hospitali ya Msoga kwa kutumia madaktari ambao wako hapa. Baada ya kukaa na wenzetu tumeshajipanga vizuri, ambapo tumeweza kuwepo kwa uendelevu wa kliniki ya moyo na sukari, ambapo tumeshaambia wagonjwa kila siku ya Alhamisi kuna kliniki ya sukari na kliniki ya moyo, ambapo tutakuwa tuna vipimo vya ECG na echo ambavyo vinapatikana hapa, na tutakuwa tuna dawa zote ambazo zinapatikana. Wale ambao ni wagonjwa wa matatizo sugu sana ambao inahitajika matibabu ya kibingwa, nao tutawarifaa kwenda hospitali ya mkoa Katumbi ama kwenda hospitali ya Jakaya Kikwete Heart Institute. Kwa kama wilaya tumejipanga kuwa tutaanza kwenda kufanya kambi za kitarafa kwa madaktari bingwa ili kwenda kwa verify wagonjwa wenye mahitaji hayo na kuweza kuwasaidia. Tunatumia vituo vyetu vya afya ambavyo vina vifaa vingi ambavyo serikali imevinunua na imevijenga kwa ajili ya kufanya kliniki hizo.
Matatizo ya moyo yalikuwa yananisumbua mara kwa mara, naenda hospitali, pressure inakuwa inaniambia pressure inapanda, napata dawa lakini bado. Lakini niliposikia kuna matangazo kwa madaktari wanakuja, nikawa nimekuja kwa ajili ya kupata matibabu na mimi nipate na vipimo. Kwa hiyo nashukuru nimekuja hapa, nimepokelewa vizuri, nimepimwa, nikapimwa pressure, nimepimwa pia nikapima na uzito, nikashauriwa kuwa uzito wangu kidogo umezidi. Kwa hiyo nimeshauriwa nipunguze uzito. Baadaye pia nimeambiwa nikaenda kupima kipimo cha sukari, nimepima sukari yangu nikaambiwa kuwa sukari haina shida, iko kawaida. Nikaenda kwa daktari, daktari akanichunguza akaniambia niende kwenye vipimo.
Kutegemea kwamba nitakutana na madokta ambao kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete. Sijawahi kutegemea maishani mwangu kweli. Tusaidie sisi watu wa vijijini, kwa sababu kuna watu wa hali ya chini hawezi kutembea kwenda kule mbali kote, kwa sababu watu wa vijijini bwana, hali yao ni duni kabisa, yani hawezi, hana ile uwezo wa kwenda kule.
Nipo hapa hospitali ya Msoga kutokana na ujio wa madaktari wa taasisi ya moyo Jakaya Mrisho Kikwete. Kilichonihamasisha kuja katika hospitali hii ni ujio wa madaktari ambao wanatoa huduma bure. Kitu cha kwanza ni kwamba huduma inatoka bure na napata nafasi au fursa ya kujua afya ya moyo wangu pamoja na mwili wangu. Naishukuru sana taasisi hii kwa kutuletea huduma hii na nashukuru sana.